Na vyama vyote 13 vinavyounda Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania ambavyo ni pamoja na CHODAWU, KOTUT, CWT, DOUTA, RAU, TALGU, TIPAU, TAMIKO, TASU, TEUTA, TRAU, TUGHE na TUICO. Aidha, pamoja na wadau wengine katika sherehe hizi, TUCTA tumeshirikiana pia na vyama vya wafanyakazi ambavyo vipo nje ya shirikisho katika maandalizi na pia kwenye kusherehekea sherehe hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wafanyakazi wote nchini, TUCTA tunatoa shukrani za pekee kwako kwa kukubali mwaliko wetu kwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuitambua na kuthamini kundi hili muhimu la wafanyakazi katika utekelezaji wa mpango na shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutimiza miaka mitatu tangu ishikilie usukani wa kuiongeza nchi yetu kwa umahiri mkubwa. Sisi wafanyakazi tunakiri kuwa tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aingie madarakani, ametekeleza mambo mengi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini. Tumeshuhudia jitihada zake katika kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo mingi tumeanza kuifurahia matunda yake hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kuendelea kuzipokea hoja mbalimbali za wafanyakazi zilizokuwa kero kwetu na kuzipatia majawabu stahiki. Tunaamini kuwa kamwe hautatuacha na utaendelea kutatua kero nyingine nyingi zinazohusu wafanyakazi kadri zinavyojitokeza ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na mazingira bora ya kufanyia kazi ambayo ndiyo nguzo muhimu ya kuongezeka kwa tija na ufanisi mahala pa kazi. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu katika sherehe zetu za Mei Mosi kwa mwaka 2024 ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Naomba kurudia. Nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatukumbusha sote katika utatu wetu, yani serikali, waajiri na sisi wafanyakazi, kuhusiana na swala zima la nafasi na mchango wa mshahara nadhifu katika kupambana na hali ngumu ya maisha iliyopo na kupata mafao bora baada ya kustaafu. TUCTA tunatambua jitihada zinazofanywa na serikali katika kuboresha mishahara ya wafanyakazi wa sekta za umma pamoja na sekta binafsi. Hata hivyo, maboresho hayo bado hayajakidhi hali ngumu ya maisha iliyopo hivi sasa. Hali hii inatusababishia sisi wafanyakazi kushindwa kukidhi mahitaji ya msingi kwetu pamoja na familia zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mishahara nadhifu ina uhusiano mkubwa na upatikanaji wa mafao stahiki ya wastaafu, kwani kadiri mshahara inavyokuwa midogo ndivyo mafao yanakuwa finyu. Njia pekee na ya uhakika ya kuondokana na changamoto ya mafao duni ni kuboresha viwango vya mishahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba gharama za maisha zimepanda sana. Hali hii inatokana na kupanda kwa bei za bidhaa pamoja na huduma muhimu, hususani vyakula, matibabu, usafiri au mafuta, lakini pia vifaa vya ujenzi. Tunaishukuru na kuipongeza serikali kwa kuendelea kuweka ruzuku ya mafuta kila mwezi. Utaratibu huu kwa kweli umeendelea kupunguza kwa kiasi gharama ya maisha kwa wafanyakazi. Aidha, ruzuku kwenye pembejeo za kilimo na mifugo imekuwa ni msaada katika kupunguza ugumu wa maisha kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kumeambatana na tozo nyingi ambazo pia zimeambatana na riba kubwa za mikopo kwenye taasisi za kifedha. Ongezeko la gharama za matibabu na bei ya mafuta imesababisha kuongezeka kwa ugumu wa maisha kwa mfanyakazi. Maeneo mengine ni pamoja na ongezeko la bei za vyakula, kilimo kisichokuwa na tija, ukosefu wa ajira kwa vijana na ajira zisizo za staha. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuongezeka kwa ugumu wa maisha katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA tunatambua jitihada zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kuwa hali ya maisha ya wafanyakazi zinaboreshwa. Tumeshuhudia nyongeza ya mishahara kwa sekta binafsi kupitia tangazo la kima cha chini cha mishahara kwenye gazeti la serikali namba 687 la Novemba 2022. Nyongeza hii ilisubiriwa kwa hamu sana, tena kwa uvumilivu mkubwa kwa wafanyakazi wa Tanzania, Kwa kipindi cha miaka 9 kinyume cha matakwa ya sheria. Kwa mujibu wa sheria, kima cha chini cha mishahara hutangazwa na waziri mwenye dhamana ya kazi kila baada ya miaka 3. Kwa kuzingatia kuwa serikali yetu chini ya uongozi wako imerekebisha kasoro hii, tunashauri kuanzia sasa taratibu za kisheria uzingatiwe ipasavyo kwa kutangaza kima cha chini cha mishahara kilichofanyiwa utafiti ipasavyo. Kwa upande wa watumishi wa sekta ya umma, tunakiri na kutambua uwepo wa nyongeza ya mishahara ya asilimia 23.3 kwa watumishi wa kima cha chini iliyotolewa mwezi Julai 2022. Kwa kuwa nyongeza ya mishahara ndiyo inayopelekea mishahara nadhifu ambayo ndiyo msingi wa maisha na mafao bora kwa watumishi, tunaomba basi ongezeko hili la mishahara liwanufaishe watumishi wote kwa uwiano unaokubalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuboresha viwango vya posho za kujikimu safarini na kazi za muda wa ziada kwa watumishi wa umma kama ilivyoelekezwa na waraka wa utumishi wa serikali namba 1 wa mwaka 2022. Dhamira yako ya kuboresha maisha na maslahi ya wafanyakazi inaathiriwa sana na uwepo wa kodi mbalimbali zinazotozwa kwenye mapato yasiyo ya mishahara. Tumeshuhudia wafanyakazi wakikatwa pay as you earn kwenye posho zote tano, samani na posho za muda wa ziada. Kodi hizi zinasababisha kupunguza kwa kipato na uwezo wa mtumishi atumie kimapato. Samani. Kodi hizi zinasababisha kupunguza kipato na uwezo wa mtumishi anapokuwa anatumia fedha hizo kwa lengo ambalo limekusudiwa. TUCTA kwa niaba ya wafanyakazi tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uliangalie swala hili ili kumwezesha mfanyakazi kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuitambua na kuithamini nia na dhamira yako njema ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi ambayo imeendelea kuonekana bayana, hasa pale uliporidhia na kutoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba mikataba ya hali bora kwenye taasisi za umma inashughulikiwa kikamilifu na kwa wakati. Katika utekelezaji wa mikataba hiyo, tumeshuhudia changamoto ya serikali kufuta baadhi ya vifungu vya mikataba ya hali bora kwa kutumia waraka bila kujali mikataba inaofutwa kwa makubaliano ya pande mbili. Hali hii imepelekea uwepo wa migogoro isiyo ya lazima. Kupitia jukwaa hili tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, mikataba hii iendelee kuheshimiwa na kutumika kwa mujibu wa makubaliano ya awali. Endapo kuna mabadiliko yanapendekezwa kwa upande mmoja, utaratibu wa kimkataba uzingatiwe bila kuathiri taratibu tulizokubaliana pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwepo na kilio kikubwa cha watumishi wanaolipwa mishahara na maslahi mengine ya kiutumishi kwa kutegemea mapato ya ndani kwenye halmashauri, ambapo ni maarufu kama own sources. Kutokana na ukweli kwamba halmashauri zina vipaumbele vingi na pia tofauti ya uwezo wa kimapato, haki za wafanyakazi zimeendelea kutopewa kipaumbele na hivyo wafanyakazi kutolipwa mishahara na maslahi yao mbalimbali kwa wakati. Hali hii imesababisha watumishi hao kukosa haki ya msingi kama vile bima ya afya, mafao wakati wa kustaafu na mara nyingine hata kutopata mishahara kwa wakati kunakopelekea kuwa na maisha duni kwa ujumla kwa kuzingatia wakiwa kwenye ajira na hata baada ya kustaafu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na uwepo wa watumishi katika halmashauri wanaolipwa kwa kutumia own sources, zipo baadhi ya kada katika halmashauri ambazo mishahara na maslahi yao hulipwa kwa mfuko mkuu wa serikali. Hali hii huleta dhana ya ubaguzi na kuweka matabaka kwa wafanyakazi walio chini ya mwajiri mmoja. Ili kuondoa tofauti hizi, tunapendekeza wafanyakazi wote katika halmashauri zetu walipwe mishahara na haki zao kutoka kwa mfuko mkuu wa serikali badala ya kutegemea mapato ya ndani ya halmashauri husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2008 serikali iliunda chombo mahususi kilichojulikana kama Mamlaka ya Usimamizi wa Udhibiti wa Mifuko ya Hifadhi ya Jamii, yani SSRA. Chombo hiki kilifanya kazi nzuri kwa misingi ya utatu ambayo ilileta udhibiti na uwazi kwenye uendeshaji wa mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Yapo mambo mengi hivi leo yenye manufaa kwa wafanyakazi yaliyotokana na chombo hiki.
Kuweka majukumu ya udhibiti na usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii chini ya idara mojawapo ya wizara yenye dhamana ya masuala ya kazi kunaenda kinyume cha dhana nzima ya udhibiti na usimamizi, yani regulatory framework wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika misingi ya utatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali ione umuhimu wa kurejesha chombo hiki muhimu ili kiendeleze kazi nzuri na kuleta mabadiliko chanya kwenye mfumo mzima wa hifadhi ya jamii nchini. Pamoja na hoja nyingine, tunaamini utaratibu wa sasa haukidhi malengo yaliyokusudiwa na mamlaka, kwa vile serikali ni mdhamini wa mifuko na hivyo haiwezi tena kuwa mdhamini wakati huo huo kwa kuwa msimamizi na mdhibiti wa mfuko. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 yalifanyika mabadiliko kwenye kanuni za kukokotoa mafao ya wafanyakazi wastaafu wa umma rasmi. Ni miaka miwili sasa tangu tumeanza utekelezaji wa kanuni hizi. Tathmini ndogo na ya haraka imeonyesha kuwa wafanyakazi hawaridhishwi na matokeo ya kanuni mpya za kukokotoa mafao ya wastaafu. Hali hii inadhihirishwa pia na ujumbe uliowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasanii wa Kibati wa Jeshi la Polisi pale alipohudhuria shughuli ya kiserikali iliyofanyika tarehe 4 Septemba 2023 pale Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine msanii alimwomba Mheshimiwa Rais aangalie upya kikotoo hiki ambacho kilikuwa kinaelekea kumuua. Kupitia hadhara hiyo, Mheshimiwa Rais aliahidi kuwa serikali itaendelea kuangalia swala hili, kwani ni kero kwa watumishi wengi na kwa kuzingatia uhai wa mifuko husika. Kwa vile inaonekana kuwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini inafanya kazi vizuri na imeanza kuimarika, TUCTA tunapendekeza kanuni za ukokotoaji mafao iboreshwe na kuleta mafao bora kwa wastaafu bila kuathiri uhai wa mifuko hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA tumeshuhudia aina ya ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu ajira za mikataba, TUCTA tumeshuhudia aina hii ya ajira ikitumika katika mazingira yanayomnyima mfanyakazi haki zitokanazo na ajira za kudumu. Kwa mfano, tumeshuhudia katika taasisi za umma na sekta binafsi zikitoa ajira za miezi mitatu mitatu au mwaka mmoja mmoja kwa wafanyakazi kwa mfululizo kwa kipindi kirefu kwa mtumishi. Uwepo wa ajira za mikataba hii mifupi kwa mtumishi kwa kipindi kirefu kunaonyesha kuwa upo uhitaji wa ajira za kudumu au za muda mrefu katika eneo husika. Hata hivyo, mikataba hii ya muda maalum imekusudiwa kwa mameneja na wataalamu kwa mujibu wa kifungu cha 14(1) cha Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini sura 366 rekebisho la mwaka 2019. Kuendelea kutumia ajira hizi za muda maalum kwa wafanyakazi wasio mameneja wala wataalamu tunaona pia sio sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la bima ya afya. Eneo hili lina changamoto nyingi na baadhi yake ni kama zifuatazo. Kwanza, kulikuwa na swala zima la maboresho ya kitita cha mafao kwa mwaka 2023 kilichoanza kutumika tarehe 1 Januari 2024 ambayo yamefanyika bila kuwashirikisha wafanyakazi kupitia vyama vyao ambayo ndio wadau muhimu, na hii imeleta taharuki kubwa. Pili, haikutolewa elimu ya kutosha kwa wanufaika ambao ni wanachama wa mfuko kabla ya kuanza kutumika kwa kitita kipya. Tatu, utaratibu wa mfuko kusitisha huduma za bima ya afya kwa wachangiaji na wategemezi pale mwajiri anapochelewesha michango ya mfanyakazi. Hakika hii si sahihi kabisa, kwa kuwa mfanyakazi anakuwa ameshakatwa mshahara wake na makato yote ya kisheria, na ni jukumu la mwajiri kufikisha makato hayo sehemu husika. TUCTA tunapendekeza katika zoezi linaloendelea la kuboresha kitita hiki cha matibabu, wafanyakazi kupitia vyama vyao ambavyo ni wadau muhimu washirikishwe kikamilifu. Lakini pia TUCTA tunaikumbusha umuhimu wa kutoa elimu ya kina kuhusiana na swala zima la utoaji wa huduma ambazo zinatolewa na Mfuko wa Taifa ya Bima ya Afya. Tunatambua kuwa serikali imeendelea kutekeleza baadhi ya maeneo kwenye baadhi ya mikataba ambayo bado samahani. Tunapendekeza kuwa maboresho yafanyike kabla ya kuanza kwa utekelezaji wake. TUCTA tunapendekeza mfanyakazi aendelee kupata huduma za mfuko, asiadhibiwe kwa kosa la mwajiri kwa kutowasilisha michango. Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine ni kuhusu uridhiaji wa mikataba ya kimataifa ya Shirika la Kazi Duniani, yani ILO. TUCTA tunashauri serikali kuridhia mikataba yote muhimu inayogusa masuala ya wafanyakazi nchini. Aidha, tunashauri serikali kukamilisha uridhiaji wa mikataba 6 ya Shirika la Kazi Duniani inayoanza kushughulikiwa kama ifuatavyo. Kwanza ni mkataba unaohusu viwango vya msingi vya hifadhi ya jamii, lakini pia mkataba unaohusu mafao yatokanayo na ajira za ajali kazini, lakini pia mkataba unaohusu sera za kiajira, lakini mkataba unaohusu afya na usalama mahala pa kazi, lakini pia mkataba unaohusu afya na usalama mahala pa kazi, mkataba unaohusu wafanyakazi majumbani. Na sisi TUCTA tunatambua kwamba serikali imeendelea kutekeleza baadhi ya maeneo kwenye baadhi ya mikataba hii ambayo bado haijaridhiwa. Ili kuwa katika rekodi nzuri kimataifa, tunashauri kuwa mikataba hii iridhiwe na nchi yetu. Lakini kuna swala zima la utatuzi wa migogoro ya kikazi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro ya kikazi inatakiwa itatuliwe kwa weledi na uharaka ili wahusika waendelee kuzalisha na kutoa huduma kwa maendeleo ya taifa. Utaratibu uliopo kwa watumishi wa umma wa kushughulikia migogoro ya kikazi kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002 kupitia Tume ya Utumishi wa Umma ni mrefu sana na unatumia muda mrefu kiasi kwamba wafanyakazi wengine wanafuatilia mashauri yao kwa muda mrefu na wanakuwa hawajapata haki zao. TUCTA tunashauri utaratibu uliokuwa unatumika kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini sura 366 rekebisho la mwaka 2019 kupitia Tume ya Utumishi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, yani CMA, na ikibidi Mahakama Kuu ya Divisheni ya Kazi utumike pia kwa wafanyakazi wa sekta ya umma na binafsi. Vile vile tunapendekeza kuwa CMA iwezeshwe na kuongezewa wasuluhishi na waamuzi. Pia tunashauri waongezewe vitendea kazi ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa weledi na ufanisi mkubwa. Uwezo na mtandao wao ni mdogo, na hii sasa hivi imesababisha wafanyakazi wengi kwenye ngazi ya wilaya kukosa huduma yao na hivyo kupoteza haki za wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna hili swala ya likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa juhudi zako katika kuboresha miundombinu ya afya, hasa kwa huduma za watoto njiti kupitia bajeti ya Wizara ya Afya ya mwaka 2022/23 na 23/24. Katika bajeti ya mwaka huu shilingi bilioni 23.6 zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya huduma za watoto wachanga katika hospitali za wilaya 100 na shilingi bilioni 6.3 zimetengwa kwa ajili ya vifaa tiba. Hii inadhihirisha upendo na utayari wako katika kuboresha huduma za afya nchini. Kwa msingi huu tunapendekeza sheria ya ajira na mahusiano kazini sura 366 sehemu inayohusu likizo ya uzazi irekebishwe. Lengo letu ni kutoa huduma ya kutosha kwa akina mama kuwahudumia watoto njiti ambao mara nyingi huhitaji matunzo maalum na muda kati ya miezi 3 hadi miezi 6 wanapokuwa katika kitengo cha huduma za dharura za watoto, yani NICU, baada ya kuzaliwa. Mara nyingi akina mama hulazimika kuongeza likizo yao ili kuwahudumia watoto hao, na wanapofanya hivyo hawapokei malipo yoyote, hali inayoweza kupelekea wengine kupoteza ajira zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba akina mama wanaokabiliana na changamoto hii waongezewe walau miezi 3 ya likizo kufikisha jumla miezi 6 ili kuhakikisha kuwa wanapata muda wa kutosha kuwatunza watoto wao hadi wafikie uzito unaowezesha kuendelea kukua bila hofu ya kuhatarisha maisha yao mapema. Asante. Aidha, tunakuomba sana baba yetu, muda ambao mtoto anatumia ndani ya incubator baada ya kuzaliwa usihesabiwe kama sehemu ya likizo ya uzazi. Hatua hii sio tu itaboresha afya na ustawi wa watoto waliozaliwa kabla ya wakati, bali pia itapunguza mzigo wa kiuchumi na kisaikolojia kwa wazazi kwa kuwapa nafasi ya kutosha kuwa na watoto wao katika kipindi hiki muhimu bila wasiwasi wa kupoteza ajira wala kipato.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Tanzania, TUCTA tunaendelea kukushukuru sana kwa jinsi unavyozipokea na kuzitolea maelekezo hoja mbalimbali za wafanyakazi zinazowasilishwa kwako na kwa wasaidizi wako. Kadhalika, tunakuahidi kuendelea kuunga mkono wewe na serikali yako unayoongoza katika juhudi mbalimbali unazozifanya kwa nia ya kuikwamua nchi yetu katika nyanja zote. Tunakuahidi kuwa tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, weledi na ubunifu na kwa uadilifu mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia nimalizie risala yangu kwa kuwashukuru viongozi na wageni wote waalikwa na waandaaji pamoja na wananchi wote wa jiji la Arusha pamoja na mikoa jirani kwa kushiriki nasi kwenye maadhimisho haya. Kwa heshima kubwa naomba nimshukuru sana rafiki yetu Deo Ndejembi, waziri wetu, na timu yake yote kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia. Kipekee mkuu wa mkoa wetu wa Arusha Paul Makonda na mtangulizi wake Comrade John Mongella, chini ya usimamizi na utekelezaji wa katibu utawala wa mkoa Mzee Masaile Musa, kwa kujitoa na kuhakikisha kuwa shughuli hii inafanikiwa sana. Niendelee kuwashukuru sana kamati zote za maandalizi kwa kufanya kazi usiku na mchana na kwa mazingira magumu ya kujitolea. Pongezi na shukrani kwa wasanii wetu wote waliosherehesha shughuli hii, ikiwa ni pamoja na waimba kwaya, waendesha pikipiki pamoja na bajaji, wacheza ngoma za asili na marafiki wa karibu wa mkuu wa mkoa wa Arusha maarufu kama Wadudu. Hamasa walizotoa kwa ujumla zimeleta shamra shamra kubwa hapa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kwa moyo wa unyenyekevu na mkubwa niwashukuru sana wafadhili wetu wote waliotuchangia wakiongozwa na TANAPA, Ngorongoro Conservation Area Authority, NMB, NBC, CRDB, benki yetu ya kilimo TADB, Tato, Leopard Tours na wengine wengi wengi wengi. Niwashukuru sana pia GGM, VETA, PSSF, NSSF, NHIF na WCF ambao wameendelea kutufadhili kila mwaka kwa sare bora na nzuri zilizovaliwa na wageni waalikwa hapa mbele. Niwashukuru wote waliotuchangia, hata wale ambao sijawatamka hapa, kwani orodha ni ndefu, na kwa uchache niseme asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kiu yetu sisi wafanyakazi ni kubwa kukusikia ukisema jambo kwa sisi wafanyakazi. Wafanyakazi nchi nzima hivi sasa tuliopo hapa uwanjani, lakini na wengine kwenye vyombo vya habari wanatuangalia nchi nzima wakisubiri neno la faraja kutoka kwako litakalotupatia nguvu na ari kubwa ya kutembelea katika kipindi cha mwaka mmoja mpaka Mei Mosi nyingine inayokuja. Baba yetu Mpango, tunaamini hutatuangusha. Tupe neno moja tu, tunakutegemea. Asante kwa kunisikiliza. Solidarity! Mshikamano! Asante sana.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi mengi tafadhali. Huyu ni katibu wetu mkuu wa TUCTA, Dr. Henry Nkunda. Mr. Henry Nkunda, katibu mkuu wa shirikisho la TUCTA. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kabla tujapata fursa kuweza kukaribisha rasmi, ningeomba nikutakuwa na burudani, naomba nimkaribishe, tunaye msanii hapa hapa kutoka Arusha. Naomba nikupandishe sasa Diparato, una dakika 5 tafadhali. Baada ya hapo tutakwenda kumkaribisha mgeni rasmi. Burudani, Diparato on the stage, karibu. Dipalato ni msanii kutoka hapa hapa Arusha, ni msanii wa miondoko ya kufoka foka, ni miondoko, lakini msanii huyu ni binti. Karibu.
It's Paul Affection on the beat.
Wind up, wind up, wind up, baby girl, wind up. Mash it up, mash it up, mash it up, bad boy, mash it up.
Yes, sir. Yeah.
What, turn it, light up, blessing, right, turn it, light up, light up,
Right up,